Sasa Bwana Brian, ukisema kwamba hakuna tofauti ya Uislamu na Ukristo ni jina tu, ina maana Mkristo anaweza akaja na ngoma zake msikitini akaimbaimba kule?
Hapo sijui kama anaweza ruhusu, lakini wimbo tu yote ni ya kumtukuza Mungu. Naweza tumia Kiislamu kanisani ama Kikristo msikitini, haina shida.
Unaonaje nao Waislamu wanaweza toka na huko msikitini waende kanisani waondoe viti na meza ndani waingie waanze kuswali ndani? Inawezekana kweli?
Wanaweza, why not?
Hivi kanisani kwenu ni wapi?
Mi ni Catholic.
Hivi tukienda pale tuondoe ile sanamu ya Maria, mtakubali?
Ah, hiyo ni huwezi ingia kwa mtu anze kupangua mengine.
Ha?
Sasa hatuwezi kubali.
Si ndio maana nikakwambia hivi, hakuna kuna tofauti kubwa ya Waislamu na Wakristo ama Uislamu na Ukristo. Kwa hivyo wewe naona ni kama hujui Ukristo ni nini wala hujui Uislamu ni kitu gani, kwa sababu lau ungekuwa unajua tofauti zake usingesema ni sawa. Si ni kweli?
Tofauti ni gani? Maybe unifunze.
Ehe. Sawa sawa sasa.
إني أحب محمدا والله خير شاهدا.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya wa din. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani zimteremkie mtume wetu Muhammad pamoja na jamaa zake na masahaba zake, amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nanyi wapendwa watazamaji wa Straight Path Dawah na wafuatiliaji wa Ramadhan Kuria bin Kaguo, na karibuni sana sana katika channel mwipendayo ya Straight Path Dawah. Ndugu zangu, leo nimerudi kwenu baada ya mapumziko ya muda. Vile vile tunaendelea na kujipumzisha na kufanya shughuli zingine moja mbili tatu. Kwanza leo nimekuja na kabla sijasema chochote, niko na zawadi ambayo naitoa hapa. Zawadi hii ni kitabu kinachojulikana kama Uislamu katika Mwangaza wa Qur'ani na Biblia. Hiki ni kitabu ambacho nimekiandika baada ya kuwa napokea maswali mengi na vile vile kutaka kueleza watu waujue Uislamu kiundani kupitia vitabu ambavyo Mwenyezi Mungu alivyoviteremsha. Sisi Waislamu tunaamini vitabu vya Mwenyezi Mungu hasa vinne ambavyo waliteremsha kwa manabii wake, ikiwemo Taurati iliyofunuliwa Nabii Musa alayhi salam, na vile vile Zaburi iliyoteremshiwa Nabii Daud alayhi salam, na kuna Injili inayojulikana na wengi ambayo iliteremshiwa Nabii Isa alayhi salam, na vile vile kitabu cha Qur'ani kilichopewa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam akiwa ni mtume wa mwisho na ukiwa ni ufunuo wa mwisho au kitabu cha mwisho cha kufunga utume na unabii katika dunia hii. Ndugu zangu wale ambao mnaendelea kufuatilia, mtaona kwamba kuna maswali mengi ambayo wasiokuwa Waislamu huwa wanatuuliza. Wanasema ilikuwaje mtume wenu ama mitume waliokuwa kabla ya mtume wenu wawe ni Waislamu wakati Uislamu umeanzishwa na mtume wenu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi leo nichukue fursa hiyo kuweza kuwajibu kwa ufupi, na inshallah tutakuwa tunawajibu maswali yao kidogo kidogo, kwa sababu tunaendelea na kujiandaa na kuboresha vipindi na vile vile kufikisha dawa kwa namna nyingine. Njia ni nyingi, alhamdulillah. Tulianzisha dawa mitaani, mashallah imepata watu wengi ambao wanafuatilia na wengine wamejifunza pia dawa mitaani.
Wanaingia mitaani kuweza kuhojiana na wasiokuwa Waislamu, kuchukua maswali yao na kuwajibu. Hiyo ni njia moja ambayo imekuwa very successful, alhamdulillah, ni kwa rehema zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na tunamshukuru Mwenyezi Mungu na kumwomba tufanyie wepesi katika jambo hilo. Wengi wasiokuwa Waislamu swala hili limewatatiza sana. Tumekuwa tukisikia malalamiko kutoka kwa wengi ambao ni viongozi wa dini zingine kwamba watu wengi sana wanasilimu kupitia mfumo huu wa dawa.
Haya wapendwa, Bwana Yesu asifiwe sana. Nina imani kwamba mko salama, hata mimi niko salama. Namshukuru Mungu sana kwa siku ya leo, ametujalia nafasi, ametuamsha salama. Ningependa kuzungumza pamoja nawe Mkristo mwenzangu ambaye unanitazama. Unajua katika safari ya imani tunaenda kwa kusaidiana na kwa kujua tuko wapi, kubebeana mizigo. Ndio maana nimeona leo nikuje kwako kidogo kwa muda mchache. Naomba masikio yako unisikilize tu kidogo, ili tupate kushauriana kwa machache yale ambayo nimeyaona. Licha ya kuwa kwamba Wakristo tuko na ukweli mwingi ambao tumepatiwa, tuko na ujumbe mwingi ambao tumepewa na Mwenyezi Mungu, tuko na Biblia ambayo inatuongoza, lakini kidogo ukiangalia kwa sasa Waislamu wameanza kuwasilimisha Wakristo kwa kiasi kikubwa sana. Watu wanapoamka, wanapotembea, unastukia fulani alikwenda wapi? Unasikia huyo kashasilimu, ati ameona haki, eti ameingia katika Uislamu. Na sisi tuko na ujumbe lakini tumeukalia, lakini tumeukalia, tumeukalia.
Basi Waislamu wengi inshallah mujifunze mfumo huo. Ni mfumo mzuri, hauna vita, hauna kelele, hakuna kugombana, ni kufikisha kile ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametufundisha kupitia vitabu vyake vitakatifu. Kwa hivyo kwa ufupi, ningependa nizungumzie kuhusu nguzo za Uislamu kupitia Qur'ani na vile vile kupitia Biblia. Lakini kwa sasa ningependa kwanza nigusie nguzo ya kwanza ambayo inaitwa shahada. Na kwa ukumbusho tu wa haraka haraka kwa wale ambao sio Waislamu, ambao hawaelewi, au wale waliosilimu lakini bado hawajasoma sana kuhusiana na nguzo za Uislamu. Uislamu umejengwa katika nguzo tano. Nguzo ya kwanza inajulikana kama shahada, ambayo kwanza ni kusema la ilaha illallah, na ya pili ni Muhammadan Rasulullah. La ilaha illallah ni kusema kwamba ama ni kukiri kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu peke yake, Allah. Na unaposema Allah, sio kwamba ni Mungu wa kigeni au ni sanamu fulani, hapana. Tunamkusudia Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na nchi, ambaye ana sifa nyingi na majina mengi mazuri. Na katika majina yake mojawapo ni Al-Khaliq, yani muumba. Kwa hivyo yeye ndiye muumba wa kila kitu. Ameniumba mimi, amekuumba wewe na kila kitu tunachokiona na tusichokiona. Kwa hivyo kuwa Muislamu ni lazima kwanza utamke shahada, na ni jambo ambalo linatoka moyoni mwako kabla ya kufika kinywani mwako. Kwanza unatamka kwa kusema ashhadu an la ilaha illa Allah, kwamba nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi wangu kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu peke yake, Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, na vile vile nakiri na kutamka na shuhudia kwamba Muhammad, rehma na amani ziwe juu yake, ni mja ama ni mja wa Mwenyezi Mungu na ni mtume wake. Kwa hivyo hiyo ndio shahada, na unapotaka kuwa Muislamu unatakiwa uelewe maneno hayo yatoke moyoni, vile vile yatoke kwenye kinywa chako. Huo ndo ushuhuda halisi ambao Mwenyezi Mungu anautambua. Shuhuda ziko nyingi, lakini ushuhuda mkubwa kabisa ni wa kumshuhudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mitume yake. Kwa hivyo wale ambao ni wasomi, ambao mnafuatilia na kupenda kusoma katika vitabu, utaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani katika sura ya 3 aya 18 inaitwa Suratu Ali Imran. Mwenyezi Mungu ameshuhudia kwamba hakuna aabudiwaye kwa haki ila yeye tu, na malaika na wenye elimu wote wameshuhudia hayo. Yeye ndiye mwenye kusimamisha uadilifu. Hakuna aabudiwaye kwa haki isipokuwa yeye, mwenye nguvu na mwenye hekima. Kwa hivyo kwa maneno hayo tunaona kwamba ushuhuda wa kwanza ambao Mwenyezi Mungu mwenyewe pia anashuhudia, sio kwamba yeye Mwenyezi Mungu anahitaji kuwa na dini fulani, hapana. Lakini yeye anashuhudisha swala hili kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki, hakuna mwingine wa haki isipokuwa ni yeye tu. Kwa hivyo yeye ndiye ametufundisha tusiwe na miungu mingine ila yeye tu Mwenyezi Mungu wa haki. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ameshuhudia kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki ila yeye tu, na malaika vile vile wameshuhudia hilo, na wenye elimu. Sasa wenye elimu hapa wanakuja mitume na manabii na wale wenye kufuata mienendo yao, wote wanaamini kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu tu peke yake. Kwa hivyo hiyo ndio inaitwa shahada. Kwa wale wanaosoma Biblia, utakuta katika mistari mingi watu wanafundishwa kumwamini Mwenyezi Mungu kwamba hapana mwingine kama yeye, hakuna Mungu mwingine ila ni yeye peke yake, na vile vile kuwaamini mitume na manabii. Kwa mfano, ukisoma katika kitabu cha Biblia katika Nyakati wa Pili 20:20, maandiko yanasema, wakaamka asubuhi na mapema, wakaenda nje katika jangwa la Tekoa. Nao walipokuwa wakitoka, Yehoshafati akasimama akasema, nisikieni enyi Yuda, nanyi wenyeji wa Yerusalemu, mwaminini Bwana Mungu wenu, ndivyo mtakavyothibitika. Waaminini manabii wake, ndivyo mtakavyofanikiwa. Kwa hivyo hapa tunaona huyu Bwana Yehoshafati alinadi ama alitangaza kwamba inatakiwa watu wamwamini Mwenyezi Mungu, ndivyo watakavyothibitika. Na vile vile wanatakiwa kuamini na mitume yake ama manabii wake, ndivyo watakavyofanikiwa. Huwezi kutenganisha katika imani ya kumwamini Mwenyezi Mungu na vile vile kuamini hao mitume waliotumwa na Mwenyezi Mungu. Ndio nikasema katika shahada ambayo sisi Waislamu tunaitamka, unatakiwa uamini kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja wa pekee asiyekuwa na mshirika, na vile vile umwamini Mtume Muhammad kwamba ni mtume wa Mwenyezi Mungu na mwisho wa mitume, kwa sababu huyu katimilizwa katika nyakati hizi za mwisho na hakuna mtume mwingine tunayemtarajia kuja baada yake, yani mtume mpya hamna. Huyu ndiye khatama nabiyin, huyu ndiye mwisho wa mitume. Na Mwenyezi Mungu anasema katika sura ya 33 aya 40, Muhammad sallallahu alaihi wasallam si baba wa yote katika wanaume wenu, bali yeye ni mtume wa Mungu na mwisho wa mitume. Kwa hivyo utakuta pia katika kitabu cha kwanza kabisa ambacho tunaamini, na kuna nukuu inanukuliwa katika Biblia, japokuwa hii Biblia hatuamini kama ni kitabu cha Mungu kilichopewa nabii fulani, isipokuwa kitabu hiki ni kitabu ambacho ndani yake mnapatikana maneno ya Mwenyezi Mungu yaliyonukuliwa katika vitabu vya zamani na katika maneno ya mitume na manabii wa zamani. Kwa hivyo utakuta katika Kumbukumbu la Taurati tunafundishwa ilivyokuwa inafanana Taurati, ijapokuwa kuna maneno mengi ambayo hayako sawa, lakini asilimia fulani bado ipo sawa. Ukitaka kujua kama ipo sawa, unasoma kisha unalinganisha kwenye Qur'ani, na yale ambayo yataenda sambamba, basi ujue hayo ndiyo machache yaliyosalimika. Kwa hivyo katika Biblia Ukisoma katika kitabu cha Kutoka 21 tunaambiwa Mungu akanena maneno haya yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Usiwe na miungu mingine ila mimi. Usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini duniani au kilicho majini chini ya dunia. Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao. Kwa hivyo hapa tunaona kibiblia Nabii Musa ambaye pia kisa chake kiko katika Qur'ani katika aya nyingi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimfunulia na kumwambia kwamba asiwe na miungu, na vile vile maneno haya awafundisha wana wa Israeli kwamba wasiwe na miungu mingine ila yeye. Bahati mbaya leo shetani amewalaghai wanadamu, wameletewa miungu wengi na bado wanatetea swala hilo, kujaribu kuonyesha kwamba hii miungu mingi bado ni yule Mungu mmoja. Na kuna kazi kubwa kujaribu kuwafundisha wanadamu waachane na ushirikina, kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wamwamini kwamba yeye ndiye Mwenyezi Mungu mmoja tu anastahili kuabudiwa. Basi kwa sababu unagusagusa juu, tutakuja kujadili kwa kina. Mtume anayetajwa sana na wengi miongoni mwa Waislamu na wasiokuwa Waislamu, anayejulikana kama Nabii Isa ama Yesu kama anavyomwita wasiokuwa Waislamu. Nabii Isa alayhi salam, katika Biblia tunaambiwa aliwafundisha wana wa Israeli kwamba wasiwe na miungu mingine ila Mwenyezi Mungu mmoja. Kwa mfano, kuna mtu alikuja kwa Yesu akamuuliza, ukisoma katika kitabu cha Marko 12 mstari wa 28, tunaambiwa na mtu mkubwa mmoja akaja akasikia akisemezana nao, akatambua ya kuwa amewajibu vema, akamuuliza, katika amri zote ni ipi iliyo ya kwanza? Yesu naye akajibu akasema, sikia e Israeli, Bwana Mungu wetu Bwana ndiye mmoja. Yaani kwa lugha ya Kiyahudi wanasema Adonai Eloheinu Adonai Echad, Bwana Mungu wetu Bwana ndiye mmoja. Echad ni mmoja. Katika Qur'ani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anafunuliwa katika sura ambayo inajulikana kama Al-Ikhlas. Anaambiwa qul huwa Allahu ahad. Ile ahad, ahad inakusudia Mwenyezi Mungu mmoja. Kwa hivyo mitume wote waliokuwa kabla ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam waliwafundisha wanadamu kumwamini Mwenyezi Mungu kwamba ni mmoja asiyekuwa na mshirika. Hii ndio inaitwa shahada. Kwa hivyo Yesu hakutulia pale. Ukisoma katika kitabu ama katika maandishi ambayo yanapatikana katika Yohana 17:3, maandiko yanasema, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee na wa kweli, na Yesu Kristo uliyemtuma. Kwa hivyo huku kumjua Mwenyezi Mungu kwamba ni wa pekee na ukajua kwamba Yesu mwana wa Mariamu ametumwa na huyu Mwenyezi Mungu wa pekee na wa kweli, hapo utakuwa una ushuhuda kamili katika nafsi yako, na ukiyatamka yale maneno yanatoka moyoni mwako, unayasema kwa kinywa chako, huo ndio ushuhuda ama hiyo ndio shahada ambayo unatakiwa kuitamka. Shuhuda nyingi ambazo huwa tunasikiliza watu wakitoa huwa ni maneno tu ya kujisemea na kupanga, kufurahishana na vile vile kama kuridhishana. Lakini ushuhuda ambao unamridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni ule ushuhuda wa kumpekesha yeye Mwenyezi Mungu peke yake.
Ukasema kwamba nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi wangu ya kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki ila wewe tu Mwenyezi Mungu, na nakiri kwa moyo wangu na kutamka kwa kinywa changu kwamba Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Hiyo ndio shahada tunaizungumzia. Kwa hivyo hapa tunaona katika 17:3 Nabii Isa kama inavyosemekana katika Biblia aliwafundisha wanadamu kwamba Mwenyezi Mungu Allah, ama kwa lugha yake ya Aramaic Elaha, ni mmoja na ni wa pekee na ni wa kweli, si wa kubabaisha, ni mmoja wa pekee na wa kweli. Ukisikia huyu anaishi peke yake, bimaana huyu hana mwenzake. Kwa hivyo Allah ni wa pekee na ni wa kweli. Katika uungu wake hana msaidizi, hana wa kufanana naye. Kwa hivyo hiyo ndiyo shahada. Pia akasema na kumjua Yesu aliyetumwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo yani umchukulie Yesu kwamba ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Hivi ndivyo tunavyoamini sisi Waislamu. Isitoshe, katika kitabu cha Yohana 14:1 tunaambiwa kwamba Yesu alisema, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Kwa hivyo kuna kumwamini Mwenyezi Mungu na vile vile kumwamini mtume wake ambaye amemtuma kwa watu hao aliowakusudia. Sisi, mimi na nyinyi mnaonitazama, tuko katika zama za mwisho ambazo sisi ni umati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume wetu sisi sote si mwingine ila ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo shahada ya wakati huu ni la ilaha illa Allah Muhammadan Rasulullah. Hapana apasaye kuabudiwa kwa haki ila Allah peke yake, Mwenyezi Mungu mmoja, na Muhammad, rehma na amani ziwe juu yake, ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Hiyo ndio shahada. Nikimalizia, ukirudi katika kitabu cha Isaya 43 kuanzia mstari wa 10, maandiko yanasema, nyinyi ni mashahidi wangu, asema Bwana, na mtumishi wangu niliyemchagua, mpate kujua na kuniamini na kufahamu ya kuwa mimi ndiye. Kabla yangu hakuumbwa Mungu awaye yote, wala baada yangu mimi hata kuwapo mwingine. Mimi, naam, mimi ni Bwana, zaidi yangu mimi hapana mwokozi. Nimetangaza habari, nimeokoa, nimeonyesha, na hapakuwa Mungu wa kigeni kati yenu. Kwa sababu hiyo nyinyi ni mashahidi wangu, asema Bwana, nami ni Mungu. Kumbuka amesema kwamba hapana Mungu wa kigeni kati yenu. Kwa hivyo mtu kwenda uzunguni akuletee kwamba huyu sasa, huyu anaitwa Mungu Baba, huyu ni Mungu Mwana, na huyu ni Mungu Roho. Swala hilo halipo katika maandishi wala katika mafundisho ya mitume na manabii wa Mwenyezi Mungu. Hakuna nabii hata mmoja. Kwa kuwa wengi hamumwamini Mtume Muhammad, nyinyi ambao sio Waislamu, basi tuishie kwa Yesu. Kuanzia Adam mpaka kwa Nabii Isa alayhi salam, yani Yesu mwana wa Mariam, hakuna nabii hata mmoja aliyewafundisha watu wake kwamba kuna Mungu Baba, kuna Mungu Roho, au kuna Mungu Mwana, au kuna Mungu Mama. Hamna. Haya ni maneno ambayo yametungwa tungwa na watu wakaandika katika vitabu, wakaongezea hapa na pale, lakini hakuna ushahidi wa kwamba mitume na manabii wa Mwenyezi Mungu walifundisha uwepo wa miungu zaidi ya yule Mwenyezi Mungu mmoja wa haki aliye peke yake Mola. Pia ukisoma katika kitabu cha Yuda 1:4, maandiko yanasema, andiko linasema hivi, maana nalisoma kichwani, kulingana na tafsiri ya Biblia ya Union Version mwaka 1052, Yuda 1:4 inasema, kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri, Watu walioandikiwa tangu zamani hukumu hii, makafiri, wabadilio neema ya Mungu wetu kwa ufisadi, nao humkana yeye aliye peke yake Mola na Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hivyo pale unapomkana Mola wa pekee ama Mwenyezi Mungu, ukasema hapana, si mmoja, ni wawili au ni watatu, au unamgawanya kwenye vigawanyo, kisha unasema ni mmoja, ama kuna watu wana uzoefu wa kusema kwamba ni 3 in 1. Maana ukisema 3 in 1 ina maana sasa utachukua hii moja, mbili, tatu, kisha uweke in 1. Kwa hivyo pia kuna wanne ambaye atakuwa amebeba hawa watatu ambao ni 3 in 1. Sijui kama tunaelewana. Kwa hivyo katika Uislamu swala hilo aliruhusiwi kabisa kumgawanya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anabaki ni yule mmoja, haonekani, huwezi kumwona kwa macho yako ukasema Mwenyezi Mungu ana sura fulani. Itakuwa ni muongo kwa sababu Mwenyezi Mungu haonekani. Wengi wamechonga masanamu leo yanaabudiwa kila sehemu. Kwenye nyumba za ibada utakuta watu wameweka masanamu, wengine wananing'iniza shingoni na katika sehemu mbalimbali za kuabudia. Masanamu haya hayafai na hakuna aliyemwona Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo wote wanaoabudu masanamu hayo wanatakiwa kuacha mara moja, na Mwenyezi Mungu atuongoze katika njia iliyonyooka. Huu ni mwanzo tu, tutakuwa tunajibu maswali inshallah ya wale ambao wanauliza, na sana sana ni kutokana na zile comments ambazo naziona ama nazipata kwenye zile video ambazo tunakuwekeeni, iwe ni kwenye TikTok au kwenye YouTube au kwenye Facebook. Watu wa Oman tuko pamoja, niko hapa Muscat. Kwa hivyo inshallah tunaweza tukakutana, ambaye angependa tusalimiane. Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi. Wabillahi tawfik. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.